Ongeza makofi. Hebu mwambie jirani yako, hongera umependeza. Ukiona asemi mgeukie mwingine, mwambie hongera umependeza. Haleluya. Basi kwa niaba ya timu yetu nichukue nafasi kumshukuru Mungu, lakini pia kulishukuru kanisa la Kiteka, na zaidi ya yote baba yetu mchungaji pamoja na wainjilisti pamoja na ile kamati yetu ya uinjilisti ya hapa Kiteka. Haikuwa kitu chepesi, lakini mmetutia moyo sana. Mwambie jirani yako hatukumwangusha mwenyekiti. Kwa kweli, kwa kweli mko vizuri. Amen. Kwa hiyo baba yangu mchungaji pamoja na wainjilisti na kamati pamoja na washirika kwa pamoja, kwa kweli tumebarikiwa mno. Neno moja tu, asanteni sana. Shida ya watu wengine tunakula mahotpot hatunenepi, lakini nahisi kilo kimeongezeka. Uko vizuri? Mwambie jirani yako tuko vizuri kwenye mahotpot. Amen. Kwa hiyo neno moja tu kwamba kama vile tulivyoonyesha ushikamano tulipokuwepo pamoja nanyi, endeleeni kuonyesha ushirikiano kati ya mchungaji na wainjilisti, wainjilisti pamoja na baraza na pamoja na kanisa letu kwa ujumla. Amen. Mimi ni mtoto wa kanisa hili na nimekuja na cheti kabisa. Kwa hiyo angekuwa makanisa mengine nisingesema. Naomba tushikamane. Amen. Kama kuna mtu ambaye basi alikuwa amekata tamaa, labda tulimkatisha tamaa, isiwe sababu ya wewe kukata tamaa. Hayo yaliyopita yamepita. Tutengeneze ushikamano na umoja wetu. Amen. Mguse jirani yako mwambie tusameheane. Mguse kwenye bega mwambie tusameheane. Kwa hiyo nawashukuru sana. Na mpaka siku ya jana, taarifa nilionayo zaidi ya watu 300 wamempa Yesu maisha. Makofi mengi. Ongeza makofi, ongeza makofi. Ongeza makofi, ongeza makofi. Sijasikia kigelegele cha wamama. Kwa hiyo watu 300 sio kitu kidogo kwenye mitaa yetu kule. Tuwatie moyo. Amen. Tuwatie moyo. Tuwatie moyo. Kwa hiyo mtaweka utaratibu. Utaratibu wa namna gani? Mnakuwa na ibada zile za katikati, Jumatano na Ijumaa. Na hizo fellowship sio za mtu mmoja. Fellowship za Jumatano na Ijumaa ni za watu wote. Na watu wengi sana hata kwenye makanisa ya kwetu wanachukuliwa na upepo wa nyakati za mwisho, kwa sababu hawataki ibada za jioni. Amen. Tuna ibada za fellowship. Ngoja niseme hiki kitu kama ulikuwa hujui. Kama baba yetu mheshimiwa diwani ameokoka, wewe unashindwaje kuokoka? Nampenda sana yule baba jamani. Tena wakati mwingine mfike mahali muendelee kumwombea. Yaani mimi ninajivunia. Ukienda pale nyumbani kwake kwa baba diwani pale, ma hotpot ya kutosha samaki.
Usipige tu makofi jamani. Hebu mguse jirani yako mwambie acha wivu, mpigie makofi diwani. Ongeza makofi, ongeza makofi. Jamani, nasema ukweli. Siku ya kwanza kabla ya kongamano hili nilipofika nyumbani kwake, yaani unatamani ukae tu muda wote. Kwa viongozi ninaowafahamu, wale ambao hawana Yesu, hawezi akafika mahali akakusindikiza mpaka stendi, mpaka anakukatia na tiketi. Lakini mna diwani mzuri sana. Na ni kitu cha ajabu. Ngoja niseme kwa sababu tuko wenyewe kanisani. Ashukuriwe Mungu, hatujawa live sasa hivi, bado hatuko live bado. Tukiingia live ndo nisingesema, lakini sasa kwa sababu tuko nyumbani. Mwambie jirani yako, mtumishi anaongea kama mtoto wa nyumba hii. Mkazie macho jirani yako, mwambie mtumishi anaongea kama mtoto wa nyumba hii. Dini zingine, ngoja nikwambie, dini zingine wanapompata kiongozi wa kwao wanamuombea. Lakini kitu cha ajabu, watu wa imani moja na sisi ndio tunakuwa wa kwanza kuwapiga watu vita. Fulani hafanyi vizuri. Jamani, tuna kiongozi mzuri. Jamani, sinasema tu kweli, baba mchungaji nisamee tu bure. Tuna baba mzuri. Mara nyingi nakutana naye mpaka kwenye makongamano ya kitaifa ya maombi kule Dodoma. Mpate wapi diwani kama huyu? Tuache kupigana vita jamani, maisha ndo haya haya, tusivunjane moyo jamani. Mbona waongeze makofi sasa? Mkimpata kiongozi kama huyu muombeeni, na ndio maana hata leo tutamuombea. Amen. Leo tutamuombea. Kama angekuwepo jana tungeomba jana hiyo hiyo, lakini leo tutamuombea. Iwe ni kwenye mkutano kule tutamuombea, hata huku ndani. Sisi ndio tuonyeshe matunda mema ya kumkingia kifua. Jamani, sinasema tu kama niko nyumbani jamani. Mwambie jirani yangu tunaongea kama familia. Muombee. Muombee ukikaa naye. Kuna wakati mwingine tunampigia simu mpaka saa ngapi anakupokelea simu. Ni viongozi wachache anaweza kukupokelea hata simu. Mtumishi tu tunafanyeje 1 2 3? Tutakuwa kuwa mpaka na vyombo vya mbunge. Lakini kuna mazingira fulani. Nafikiri kongamano linalokuja lazima tutakuwa na hivyo vyombo. Amen. Kwa sababu lazima tuweke kongamano pia mwakani hapa. Wangapi wanasema turudi tena mwakani hapa? Amen. Kwa hiyo tutakuwa na kongamano. Nilikuwa nashauriana na baadhi ya watu. Kongamano ili likae vizuri tuliweke mwezi wa 9 tena. Amen. Si mtakuwa mmemaliza kuvuna eh? Kwa hiyo mwezi wa 9 ile wiki ya likizo ili tupate wahubiri wengi. Nafikiri mwezi wa 9 ndio nzuri. Ile wiki ya likizo, mwezi wa 9 tunakuwa na likizo ya wiki 2 si wiki moja. Kwa hiyo ndio tutaweka kongamano. Jamani, si lazima nipendelee kanisa la kwetu jamani. Kwa hiyo mwezi wa 9. Lakini kabla mwezi wa 9 kama kiongozi nitakuja huko kati ya mwezi wa 4 au wa 5. Amen. Amen. Jamani, punga mkono kama unaelewa. Kwa hiyo baba mchungaji tutakuja. Haiwezekani tule ma hotpot namna hii alafu tusirudi. Lazima turudi. Kwa hiyo naomba tushikamane. Naomba tushikamane. Jambo lingine, nyumba ya mchungaji haijaisha. Kwa hiyo tunaomba tumalize hiyo. Na ningetamani sana tunapomaliza leo mkongamano tumalize kabisa, tunataka madirisha. Wangapi wanasema tunaweza tukamaliza hayo madirisha? Wapunge mkono.
Haya, baba yangu diwani, yeye ni baba yangu, hawezi kukasirika. Babu, utatupa dirisha ngapi? Yeye ni baba yangu. Naomba babu usimame, baba yangu. Yule ni baba yangu kabisa, wala msikasirike, yule ni baba yangu. Yako madirisha mangapi kwenye ile nyumba? Yako 9. Babu, utanipa madirisha mangapi?
Ni grili aluminium.
Na
Ni grili au aluminium?
sasa tunaweka yapi? Jamani, mbona mnanikasirikia? Acheni kuona wivu kwa baba yangu bwana. Kama ninyi hamumuombee, mimi namuombea. Madirisha namna gani? Sasa kimya sasa. Mangapi baba?
Mtumishi, sijajua hatua iliyopo ni aluminium au grili.
Grili ziko tayari, grili. Ni kupachika tu nafikiri madirisha. Sasa muongeze sauti hiyo, mimi hiyo lugha ngumu sana mimi kwangu.
Grili tayari, kinachohitajika ni aluminium.
Hiyo. Siongeze makofi sasa. Babu, tatupa mangapi? Wakati huo Elisante hawa anajiandaa mangapi?
Amen.
Na
Kwa wakati nakuja kupachika kwenye nyumba yangu aluminium, kwa sababu na mimi bado sijaweka aluminium,
ndio.
na nitapachika aluminium mbili. Cha kufanya wapige plaster. Unajua ndoa ikianza kumalizika inabadilika lugha ya kuongea, inakuwa ya Kiingereza.
Sawa. Amina.
Ndio maana tunasema aluminium au grili, watu wanapata shida. Kwa hiyo wafanye finishing kwenye madirisha ili fundi achukue vipimo vizuri, nitapachika aluminium
Utatupa mangapi umesema?
mbili.
Ya mangapi? Pigie Yesu makofi. Haleluya. Mwambie jirani yako tupate wapi diwani kama huyu? Muombeeni. Kama Dar es Salaam tunamwombea. Kamati yetu ya Dar es Salaam tumeomba sana kwa ajili yake. Tunaomba. Amen. Sasa sitaki niwataje mpaka na watu tunaomwombeaga huyo baba. Kwa hiyo naomba tuombe. Muombeeni. Acheni maneno. Mwambie jirani yako tuache maneno. Haya. Nani mwingine tena atupe maupako hapo? Aliye na 50,000, milioni, hebu simama. Jamani, wangapi wanasema tumalize kabisa hayo madirisha? Jamani, mbona mnanikasirikia? Au nianze kuwataja marafiki zangu? Elisante, unatoa ngapi?
Taingiza 50,000.
Makofi, 50,000 kwa Elisante. Katibu yuko wapi? Andiki jamani, mbona mnanichanganya? Katibu andika 50,000 hapa. Mwasibu yuko wapi? Parishi, andika hapo. Alafu wakati huo huo Parishi na wewe unatoa ngapi hapo? Hao ni marafiki zangu. Parishi, mbona unakasirika? Wewe ni rafiki yangu. Ngapi hapo? Jiandike na wewe hapo. Kwa baba pale madirisha mawili. Elisante 50,000. Amen. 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 Nimeeleweka eh? Eliwazita 100,000, mwandike hapo. Atatoa tu. Haleluya. Teacher unatoa ngapi? Mwalimu hapa 50,000. Mwenyekiti 50,000. Mwinjilisti ananiombea kwamba nisitaje, nitakutaja tu mwinji. Ninyi ni marafiki zangu. Mbona marafiki zangu mnainama inama? Hakuna kuona huruma huruma. Mama mwalimu anaomba Mungu kwamba nisimtaje. Haleluya. Mama mwalimu ngapi?
Hamna kukasirika. Wakati mwingine rafiki yangu najiandaa. Huyo wa katikati mwenye suti. Hao ni marafiki zangu, mnajiandaa. Jamani naomba nani anatoa 50,000, 20,000 tumalize hili zoezi. Jamani tusisimame. Alafu wote ambao mnataka kutoa hela ya madirisha mnajipanga hapa, nataka niachilie upako sasa hivi. Huwezi ukatoa bila kuachiliwa upako. Mnajipanga hapa. Elisante, jipangeni hapa. Nataka niwaombee. Hapa. Iwe 50,000. Elisante muongeze 10,000, atatoa 60,000. Bwana asifiwe. Baba samani tukuombe dakika chache tukuombee. Jamani naomba na wengine huko.